Tanzania na wananchi wa Rwanda ambao wanafuatilia ziara hii ya Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, karibu.
Mheshimiwa Kagame, Rais wa Rwanda na rafiki yetu wa Tanzania, Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Katibu Mkuu Kiongozi, waheshimiwa mawaziri mlioko hapa, waziri upande wa Tanzania na mawaziri kutoka Rwanda, waheshimiwa viongozi wote mlioko hapa na ndugu waandishi, kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tuko hapa, lakini kwa niaba ya Watanzania nipende kuchukua nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Rwanda kwa kupanga katika ratiba yake kuja kutembelea Tanzania. Karibu sana Mheshimiwa Kagame. Karibu sana, karibu sana, urakoze cyane ye mutama. Nchi ya Rwanda na Tanzania ni mwanachama wa East Africa Community, lakini wananchi wa Rwanda na Tanzania ni wamoja. Tuna tabia moja, tuna umoja ambao ni historically. Kwa hiyo kufika kwako Mheshimiwa Rais kuja kututembelea Tanzania kumejenga image nyingine kubwa katika mahusiano ya nchi hizi mbili. Nilikuwa nakutania kidogo kwamba umekuja Tanzania wakati leo ni siku ya uhuru wa Rwanda. Kwa hiyo kwa maana nyingine umekuja kuanzisha uhuru mwingine mpya hapa Tanzania wa biashara. Ndio maana nakushukuru sana. Lakini nakushukuru kwa sababu tumekuwa katika michakato mingi ya kufanya nchi hizi mbili zinafanya biashara kikamilifu. Tanzania kama ilivyo Rwanda ina umuhimu mkubwa katika kujenga uchumi wa wananchi wake. Nafahamu Rwanda mna karibu 70% ya bidhaa huwa zinapita kwenye bandari ya Dar es Salaam. Lakini pamekuwepo na matatizo madogo madogo, kwa mfano facilities na mipango yetu katika bandari ya Dar es Salaam haikuwa nzuri sana, ikiwa ni pamoja na corruption, na hii ilikuwa inawafrustrate wafanyabiashara waliokuwa wanapenda kutumia bandari ya Dar es Salaam. Lakini pia palikuwa na barriers zingine katika barabara, kwamba kila mahali unapotoka Dar es Salaam kwenda kufika Kigali unasimamishwa mara nyingi sana njiani, na ile inawa discourage wafanyabiashara. Tumejitahidi kwa kiasi kikubwa kwamba zile hindrance au barriers ambazo zilikuwa nyingi zinasumbua wasafirishaji, kwa mfano kutoka hapa Dar es Salaam kwenda Kigali, sasa patakuwa na maeneo matatu tu ya kupima mizigo badala ya zamani yalikuwa kila mahali unasimamishwa. Lakini pia tumejenga mipango mizuri ya kuhakikisha bandari yetu ya Dar es Salaam ina operate vizuri, kwa kuhakikisha yale mambo ya ovyo ovyo yaliyokuwepo tunayatoa haraka. Na Mheshimiwa Rais, umenihakikishia wewe mwenyewe umeyasikia hatua tunazozichukua Kwa hiyo nataka kukuhakikishia na kuhakikishia wafanyabiashara wote ambao wangependa kutumia bandari ya Dar es Salaam, bandari ya Dar es Salaam sasa ni salama kama ilivyo jina lake. Lakini pia katika bilaterals ambazo tumezizungumza leo, katika kufacilitate hii business, tumeamua pia TPA pamoja na wahusika wengine wote watafungua ofisi Rwanda kule Kigali, ili kusudi wafanyabiashara badala ya kuwa wanakuja na kufanya clearance zao na mambo yao hapa Dar es Salaam ambayo yanaongeza gharama katika business, sasa watakuwa wanafanizia Kigali. Lakini pia tumeamua tutoe eneo ambalo litatumika kama ICD kwa ajili ya nchi ya Rwanda, ili mizigo yao watakapokuwa wanaitoa inapelekwa kwenye eneo hilo, na hii itapunguza pia bureaucracy. Tanzania na Rwanda tumekuwa tukifanya biashara pamoja, lakini nina uhakika tukifacilitate haya mambo biashara itapanda zaidi. Sisi Tanzania tumepanga kwamba uchumi wetu katika mwaka ambao unakuja ukue kwa asilimia 70.2 kutoka kwa sasa hivi ambapo ulikuwa unakuwa kwa average ya 70. Saba, sorry. Ukue kwa asilimia 7.2 badala ya 7 uliopo sasa hivi. Lakini pia inflation kwa sasa hivi imeshuka mpaka 5.2 kutoka kwenye 6.8, tunataka ishuke zaidi. Haya yote yatategemea biashara nzuri tutakazokuwa tunafanya na majirani zetu, wakiwepo marafiki zetu kutoka Rwanda. Katika bajeti ya mwaka huu, mbali ya kwamba tumepanga 40% ya fedha kwenye miradi ya maendeleo, tumetenga trilioni 1 ambayo ni sawa na dola za Kimarekani milioni 460 hadi 65 hivi kwa ajili ya kuanza kujenga reli mpya ya standard gauge kutoka Dar es Salaam kwenda Kigali na Msongati kwa kupitia Isaka na maeneo mengine ya Mwanza, Mpanda na kadhalika. Mheshimiwa Rais amesapoti sana mpango huu, na kwa sasa hivi mawaziri wetu wanaohusika na infrastructure watakaa na kuangalia the modalities, na kikubwa tunataka tutakapokuwa tunaanza kujenga huko, na wengine waanzie Kigali kuja, na wengine waanzie katikati, na wengine waanzie upande wa kulia, na wengine upande wa kushoto. Nina uhakika reli hii tutaimaliza. Tukiamua sisi kuanza, development partners watakuja. Bahati nzuri tunaweza tukasema hapa, na tumezungumza pamoja na Mheshimiwa Rais kwamba Wachina wako very interested. Lakini katika engineers estimate, standard gauge ikiwa imejengwa bila corruption, bila 10%, huwa iko kati ya 3.5 au 3.2 mpaka 4 milioni pa kilomita. Kwa hiyo ninajua dola 460 tulizozitenga zitatengeneza kilomita ngapi. Na ukitumia tuta hilo hilo, it even becomes more cheaper. Kwa hiyo tumeamua kwenda mbele katika mahusiano katika nchi zetu. Nina uhakika tukishirikiana kwa pamoja tutamove. Ndugu zangu waandishi, nilipewa akili na Mheshimiwa Rais hapa namna nzuri ya kupata ndege. Akatuma wataalamu wake, Chief Executive Officer wake wa Air Rwanda, akaja akanipa, Waswahili wanasema desa,